Ndani ya dakika 90 muda wote unapata goli. Tumetumia hizo nafasi, niwapongeze sana JKT Tanzania, timu nzuri, game plan yao nzuri, walikaa nyuma muda wote kwenda ku defense game, lakini kuna muda mimi nafikiri mwalimu wao kuna vitu akajirekebisha. Leo unapokwenda kuamua ku defense 19 minutes, lazima kuna muda utafanya makosa kwenye box yako. Matokeo yake ndio yale. Lakini hii yote kwa sababu sisi tuna mwalimu mtaalamu Fadlu. Mwalimu wa JKT na mheshimu. Sababu aliyefanya kwa ajili yake kwenda kuplace zaidi. Na ndio maana akamuingiza John Bocco, akamuingiza Mateo Anton, akamuingiza na HD Hassani Dilunga. Maana yake ndio akapush. Kilichotusaidia ambacho ukiwaambia wana Simba hawezi kuamini. Baada ya kuingia Mutale, maana yake ile pressing yake akaenda kulazimisha wale wastoke wabaki.
Yes. Ubaya huo, ubaya ubwela huo, mix by Simba hiyo.
Hii kiufundi.
Kwa hiyo lazima kuna muda tukafanye pressing tuwalazimishe wasije wakabaki. Mmoja anaingizwa Jean Charles Ahoua kwa sababu tutapokwenda kwa press na wao wako nyuma, kuna makosa watafanya nje ya box.
Sugu ana leseni ya ukocha.
Wakifanya nje ya box tuna mpigaji mzuri Ahoua. Ndio maana tukapata faulu moja kidogo tufanyeje?
Tushangilie.
Tushangilie. This is football.
Alhamdulillah.
Mpira ni science brother.
Sio sayansi kwanza, huyu mwalimu ana leseni, ana leseni ya Wanliu.
Wanasema
Ana leseni huyo.
penalty zikiwa nyingi kuna namna hivi pengine inaashiria kitu kwenye eneo la ushambuliaji. Tafsiri yake ni nini?
Mabeki lazima wakifanya makosa ndani ya box lazima waadhibiwe.
Sahihi kabisa.
Nataka niwaambie watu ambao sioelewa. 2012 mkiniuliza hili swali namkumbuka refari wangu kakaangu ambaye hivi sasa inspector, anamuita inspector nani? Hashim.
Hashim Abdallah.
Ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Tunawafunga Yanga goli 5, alitoa penalty 3 kwenye mchezo wa ligi brother. Tuko sawa? Maana yake nini? Ukifanya makosa kwenye 18 lazima, haijalishi dakika, haijalishi sekunde, haijalishi wakati. Na pressing ya Simba ukikaa nyuma lazima ufanye faulu uadhibiwe.
Tumaliza na kile ambacho amekionyesha Elie Mpanzu kwenye mchezo wake wa pili wa ligi kuu.
Mchezaji mzuri, tunampongeza. Kinachomkosti sasa hivi kwenye mechi fitness, muda mrefu alikuwa nje ya game kwa sababu ya usajili. Na ndio maana mwalimu anampa dakika chache chache anaingia kwenye mfumo. Lakini mimi naamini ana kitu kikubwa, ana kitu kizuri. Sisi kama wana Simba wapenzi, mashabiki na wanachama, tuendelea kuisupport. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwaka huu umekuwa mzuri, mwaka wa kwetu. Wana Simba tunaendelea kujenga timu, si ndio? Waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wasikilizaji wenu, waambieni Simba wanasema ndio kwanza wanajenga timu. Nilikuwa naongea na mwalimu Fadlu jana. Ananiambia ndio kwanza timu yake anaitaka iko asilimia 25. Bado 75. Yes. Nimeongea naye 25% mwalimu timu yake jana.
Kisugu.
Nimesema maswali.
Kuna watu wanasema kwamba kocha hana mbinu, lakini wewe umesema kwamba kocha alimuingiza Mutale kimbinu zaidi. Lakini kuna watu wanazungumza, baadhi ya mashabiki wa Simba, kwamba kocha hana mbinu.
Katika mpira usisikilize watu, sikiliza binadamu. Kuna tofauti sana na watu, kuna tofauti sana kati ya mtu na binadamu. Kwa hiyo katika mpira msikilize sana binadamu, usimsikilize mtu kwa sababu asili ya mtu hajui.
Asili ya mtu.
Hajui. Ila asili ya mwanadamu anatafakari na kujua nini ambacho anachokizungumza.
Kuna watu wamelalamikia penalti yenu bwana.
Lakini Kisugu, tumeona namna JKT walivyotoa upinzani kwenu.
Nimewapongeza. Nafikiri mwandishi ulichelewa. Nilisema timu nzuri. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri.
Kauliza basi penalti.
Nani ambaye alikuwa amewasumbua sana labda kwenye nafasi ya
Kauliza basi.
Mimi nafikiri ni mwalimu wao. Kwa sababu mwalimu wao game plan alikuja nayo kukaa nyuma muda wote. Alijua ubora wa Simba, ukipishana nao lazima wazibiwe. Na nafikiri amejifunza na ile mechi ya Kagera. Aliona Kagera akataka kupishana na Simba akaadhibiwa. Akaambia wachezaji wangu mkienda kupishana na Simba lazima tutafanyaje? Tutaadhibiwa. Nendeni nyuma, kaeni nyuma, tutashambulia tuka counter attack. Tukafunga mirija yote kupitia mwalimu Fadlu, akaona amebaki nyuma, akaongezea Mutale, akaongeza pressing, akaongezea ndugu yangu nani yule alifunga magoli mawili. Ambaye ana magoli mawili ukimwondoa futi mmoja wa Yanga.
Valentino.
Valentino mjui Valentino Mashaka bwana.
Mashaka.
Yaani yule mechi hachezi lakini ana magoli mengi kuliko soka yako kitu.
Kisugu.
Bana Kisugu, nimekutana na mashabiki hapo wa JKT wanalia bwana kwamba
Lazima walie kwa sababu amefungwa. Hakuna mtu anayefungwa akacheka, yupo? Lazima walie.
wanasema hawajatendewa haki.
Kikubwa nenda kawaambie Kisugu anasema poleni sana.
Wanasema hawajatendewa haki.
Hajatendewa?
Haki.
Basi watusubiri watatendewa haki kesho.
Kesho.
Iko timu ina masweka wanne, sweka watano, mmoja tu ndo na goli tatu, aliyobakia hata goli mbili hana. Kweli sio kweli?
Ana goli 4.
Nne, ukimuondoa mwenye goli nne nitafutia watatu wenye goli tatu upate ofa.
Mastreka hakuna baba.
Sasa Wateba ana goli ngapi?
Goli
Nani zaidi she?
Bwana Kamara ameongeza clean sheet bwana. Tunategemea chochote kile kwenye golikipa bora.
Yes, kikubwa tunamwombea. Mimi tunaamini Kamara ni mchezaji mzuri. Ni goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa sana. Na sio Kamara tu.
Tunaamini kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba ni mchezaji mzuri.
Okay.
Hatuwezi kubahatisha sisi katika wachezaji. Kikubwa niwaambie tu wana Simba, kuna jambo lazima nizungumze la ukweli sana. Tanzania hii hususan katika mkoa wa Dar es Salaam una watu zaidi ya milioni 8 na something. Milioni 8 na something ukichukua asilimia chache tu, fanya Simba tuko milioni 5. Uwanja uwe KMC unahitaji watu hawafiki 400. Wana Simba tuje uwanjani kuisupport timu yetu. Leo wana Kinondoni wakiamua kwa umoja wao tu kujitokeza kuja kuisupport timu yao, sisi watu wa Mbagala hatuwezi kupata nafasi. Wana Simba tunashindwa kutekeleza majukumu yetu. Kwa kikubwa niwaombe sana wana Simba wenzangu, vita imekuwa kubwa. Leo asubuhi mmeona historia iliyotokea katika uwanja huu wa KMC. Hapa lazima tupaseme, hapa lazima tupazungumze. Tukikaa kimya watu tuzoea, kwa sababu siku zote wanasema ongea na aliyemtuma paka, usimlaumu paka aliyetumwa.
Hadi mnamfukuza hadi mwenye nyumba?
Ongea aliyemtuma paka, usizungumze na paka aliyekuja kutenda.
Mnamfukuza hadi mwenye nyumba?
Nawaomba sana bodi ya ligi.
Mnamfukuza hadi mwenye nyumba kufagia uwanja?
Najua kaka yangu Almasi Kasongo anafanya kazi nzuri, sio? Najua kina Boimanda wanasimamia kanuni nzuri. Wakiendelea kulikalia kimya hili lililofanyika leo katika uwanja wa KMC, ubora wa ligi yetu unaweza kufanyaje? Ukapotea.
Kwani mwenye nyumba sasa alikuwa anataka kufagia uwanja?
Mwenye nyumba nani? Ngoja sasa niwape somo waandishi. Na nyinyi kazi yenu kutoa elimu. Huu uwanja wa manispaa, unapokwenda kuzungumzia manispaa, maana yake unaenda kuzungumzia nini? Government. Maana yake ni nini? Ni serikali.
Sahihi.
Mwenye serikali ni nani?
Wananchi.
Mwenye uwanja huu nani?
Serikali.
Serikali.
Serikali ni nani?
Mwananchi.
Nendeni mkawaambie. Na mimi namuomba sana kakaangu Almasi Kasongo na kamati yake wakalisimamia hili, limetugusa
Wao
na linajirudia. Mara ya kwanza lilijirudia kwa sababu sio mashindano ya ligi, yalifanyika kule Chamazi. Leo humu amekuja kufanya mazoezi KMC. Tunaomba kanuni isimamiwe, na tunawaambia management ya KMC, Simba ni taasisi kubwa. Eneo waliokuwepo ni eneo ambao wamechaguliwa hakupigiwa kura. Nyinyi vipande mkavitoa, msipovitoa tunagombana. Wao wameteuliwa. Sisi hatutaki kuzungumza mengi kwa sababu tunamheshimu aliyowateua, lakini hiki wanachokifanya sisi tutasema hatupendezewi na hatuhitaji kukiona kinajirudia, iwe mara ya mwanzo na mara ya mwisho. Na siku zote namwambia paka tumlaumu sana kwa sababu aliyemtuma paka ndio mwenye makosa, tutakula naye.
Ni nani aliyemtuma paka?
Inshallah.
Paka ni nani na nani aliyemtuma paka?
Wanajijua.
Nimesema paka hatukulaumu sana, lakini usirudie. Sisi tutakula sambamba na aliyemtuma nani?
Paka.
Lakini walishakubali kwamba kuna namna wamekosea, walikuwa wanafanya makosa, mwisho wa siku uwanja wakawaachia. Hii inaweza kusaidia kupunguza makali ambayo mko nayo.
No, sisi hatutaji hilo. Sisi tunahitaji kanuni iende kufanya kazi ili haya mambo yasifanyeje, yasijirudie. Leo haiwezekani mtu anafanya makusudi eti kesho anakaa kwenye media anasema naomba jamani mnisamee kweli tumesikia. It's not fair. Football sio mchezo wa msamaha. Football ni mchezo wa kanuni. Atakayekosewa akafanyaje?
Adhibiwe kabisa.
Akahukumiwe. Mimi nizungumze ukweli, niheshimu sana bodi ya ligi.
Sisi tumeadhibiwa, walikuwa wamefanya vitu.
Moja, kwa sababu nawaheshimu, wana viongozi wana uwezo mkubwa wa kuongoza.
Watu wamepata adhabu. Waadhibiwe.
Leo ligi yetu imekuwa ligi bora. Nampongeza sana kakaangu Almasi Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Wako watu Kasongo akiwafumbia macho ligi itaharibika hii.
Sahihi kabisa.
Wako watu wanafanya kwa makusudi, na sisi tunawajua wako ndani ya KMC na wana mpenzi na Dar es Salaam Young Africans. Tunawaambia mwaka wa ubaya
Wela.
wakilima tunalima, wakichimba.
Tunachukua.
Zaidi ya mchezo mmoja, magoli ya jioni, tafsiri yake ni nini kuelekea kile ambacho mnakihitaji?